Haya.
Haya.
Simama hapa.
Haya, asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa 1 hour. Ni tena tuko mwana direct. Kasmuel, Kasmuel, Kasmuel. Oh, maGen Z, mko na talent. Mtake kutumia talent yenu. Niliona Kasmuel. Sanyeni pesa. Sanyeni pesa. Kasmuel direct back Olympic. Angekuwa namba mzuri.
Yaani tuliacha talent hapo.
Muli Gen Z, mko na talent. Kama jana Kasmuel alikuwa namba 2 na alikuwa na koti. Namba 2 na kuna suti. Na kiatu kama hizi zangu, alikuwa namba 2. So mimi nimeona maGen Z mnalalia nyota yenyu. Kasmuel, wachana na siasa. Uko na mbio. Wachana na Kipchoge kimbi. Kipchoge na mbio. Bwana yani hakuiba. Venye polisi aligonga tu tap, Kasmuel chua koti.
Tunaona koti koti ndio tunaona.
Bwana, so maGen Z mko na talent. Kama mko na talent kama ya Kasmuel na mnasema ati Kasmuel ati ndio mkubwa wa Gen Z na hakungoja. Yani maGen Z kama ndio mkubwa wenu, tafuteni mwingine.
Chukueni Gachagua.
Alisema asubuhi na alisema ati saa 8, kabla ifike saa 8 watakuwa State House. Yani mimi nimeona tu, nimeona kama ndoto, nimeona tu mtu kwa wall na koti.
Koti ya black.
Unajua nikaona hii koti sina Kasmuel. Nikachungulia tena kidogo tu chwa. Na walisema hatua wajulikani.
Beta reload.
So wana Gen Z musanye pesa, na nimeona mtu wa kwanza mwenye anaenda Olympic wa Masai, support, musupport huyu Kasmuel. Masai, support mtu wenyu.
Apeleke
Kasmuel kuna talent ya mbio. Angekuwa Olympic sahi tulikuwa tunasherehekea Kasmuel kwa TV, Kasmuel, Kasmuel. Na naona Kasmuel anakimbia CBD. Hapa CBD hakuna kitu tutapata. Kasmuel, wacha kukimbia kimbio yenye haina pesa. Kasmuel, wacha kukimbia kimbio yenye haina pesa. Uliabiza wafuasi wako. Si tulijua wakikok unasimama. Mimi ndio Kasmuel, sitoroki. Venye maGen Z waliona Kasmuel ametoka, hakuna mwenye alingoja hata moja. Kila mtu njia yake chua.
tuliwaambia waache maandamano
So nimeona Kisumu hakuna Gen Z. Mombasa hakuna Gen Z. Kisumu hakuna Gen Z. Gen Z imebaki ni ya Nairobi. Na Nairobi pia zinaletwa. So jana walijaribu kidogo. Mimi sijaona maandamano inaanza saa 6 mchana. Watu wanaletwa na magari, wanaletwa na magari, wanaletwa na magari. So maandamano venye tulisema, maandamano imeisha. Nane nane is none and void. Hakuna maandamano tena.
walete tisa tisa.
Tulitaka, yani tumekuwa kwa TV. Tunangoja nane nane nane. Tulingoja nane nane mbili.
Naona cartoon.
Tukangoja.
Cartoon.
Tukangoja. Tukangoja. Kitu tuliona ni koti ya Kasmuel.
Kasamueli Makarosa.
MaGen Z, kama mtaki kuenda maandamano, wacheni kutupima. Gen Z, kama mtaki kufanya maandamano, wacheni kutupima. Wacheni kufanya sample ya maandamano. Tunataka maandamano original. Zile sio maandamano, zile sample za maandamano. So hata mimi najua wale wenye walifika State House hawakuwa ma Gen Z, hawakuwa ma Gen Z.
Yeah, ni kweli.
Wale wenye walifika parliament sio Gen Z, sio ma Gen Z. Jana ndio nilijua venye walitangaza 1 month ago, tukajipanga, watu wakajipanga, tukasema basi hakuna mwenye alikuwa town.
Hii nane nane itakuwa kali.
Tukasema hii nane nane ni hatari kuliko saba saba. Hakuna mwenye alifungua duka yake.
Watu ni wajinga bwana.
Kumbe tu ni kuona tuliona maandamano ya koti ya Kasmuel. So maGen Z, kama mtaki kufanya maandamano muache. Na sasa hivi kwa serikali Gen Z venye masiku zinaenda Ndio zinarudi tunapo yani maGen Z wanatoka wanarudi kwa aluminium. Wanatoka wanarudi kwa aluminium, kwa aluminium, kwa aluminium, kwa aluminium. Mutatoka Gen Z mrudi aluminium nyinyi wote. Watarudi kwa aluminium.
Wanarudi
Aluminium.
Ni millennial.
Millennium.
Eh, millennial.
Murarudi kwa millennium.
Millennial.
Millennium.
ati aluminium.
Muda Gen Z saa hii ni aluminium. Saa hii ni aluminium. Aluminium tumejipanga.
Wewe ni Mjaluo wa Migori ama wa Siaya?
Mimi ni mtu wa sio original.
Siaya hawezi kosa kutaja jina millennial.
Piwa. Bas, mimi kama Moses Jakababa nasema Gen Z wameshindwa na kazi. Sisi kama aluminium tumejipanga na tuko gangari na no maandamano.
Aya. Homa Bay.
William Samoei Ruto miaka 10 clear, afanya malize.
Clear.
Ona, sai, ona mimi kila siku nabadilisha suti.
Yeah, na nimeona.
Kila siku nabadilisha suti.
Kiatu.
Sai ukusema tu kweli ya Mungu.
Na uapisho ilifanyika jana.
Kusema tu kweli ya Mungu mbele sijadanganya, navaa mzuri kushinda Rigathi Gachagua. Ukweli wallahi billahi mamangu. Haki ya Mungu, Nyasaye wallahi. Ukweli wallahi, ukweli ukweli ukweli. Kulingana venye
Yaani Gachagua anavaa aje?
napiga luku. Na kulingana venye napiga luku. Unaweza niangalisha na deputy president ya Kenya.
Gachagua anavaa koti kubwa uko juu.
Mimi niko na fundi mwenye ana fit
Labda
Gachagua kona?
kutoka chini hadi juu, fundi original.
Gachagua kona?
Ako na sample ya fundi. So siku moja tu bandera imeteremuka, nimeanza kuvaa masuti na bado ati budi muda napinga nisikuwe kwa serikali. Kumbafu wewe, hata una adabu. Nitakuwa kwa serikali get upende usipende, mimi nitakuwa hapo. Ati nikuwa pinzani, nilale njaa, nilale njaa, nilale njaa, niingie kwa serikali nikose kunona. Nitanona kushinda Kasipul. Raundi nitanona kushinda Kasipul.
Unausikuwa mjinga kama Kasipul.
Mimi ni mwerevu kama Raila Amolo Odinga. Mimi ni mwerevu kama baba. Walibaki pande ile nyingine. Sasa hivi mwenye kupinzani Nuru Okanga. Njaa itamuua. Ni rafiki yangu lakini nimeongea na yeye. Ati bwana anafuata Kalonzo. Kalonzo mwenye bodyguard yake anashinda na mahindi. Kuja pande hiyo hata lala njaa. So sisi tumejipanga na tuko tayari kufanya kazi na William Samoei Ruto. Kama mtaki kufanya kazi na Ruto, tengenezeni serikali yenu. Mtengeneze serikali yenu. Sisi tuko tayari na tunafanya kazi. Na vile nilisema mafuta by next year. Venye Ruto huwa anatenga, venye huo Ruto anatenga, na tumekubali sasa hii tumekaribisha kutenga kwake. So, Ruto akisema atatutengea tunajua hiyo ni kweli. Lakini tunakubali na kiinje nje, lakini kindani ndani tunajua ni uongo. So akisema nitafanya, tunajua already asafanya nini, asafanya. Sasa wacha tuzoee hizi kutenga tenga kwa William Samoei Ruto hadi 2032.
Hey, kama tunavumilia tu.
Hey! Tunavumilia tu. Raila amesema. Raila akisema amesema. So sasa hii sisi wote tuchukue kitu tufunike nao macho. Usifikirie Ruto chukua kitu ingiza kwa kichwa. Zile madhambi zote ni Ruto alishafanya sahau. Lakini mimi sitasahau sister yangu mwenye Kware. Lakini hii itabidi nifanye, niongee leo. Kama sister yangu aliuliwa na tunaambiwa 31 days. 31 days inaisha. Tena tunaambiwa tuongeze 31 days. Kwa wanamkula, mnamkula huko. Tunatenga na sisi tuambiwe nini inaendelea. Mtu aliuliwa kila mtu anajua. Na bado anakaa na mwili anataka kutupea. Tunafanya kila kitu. Tunaambia msitupee kitu. Tunajua vile tunafanya pesa. Wamekataa kutupea mili. So baba wewe ndio president. Ruto ni deputy.
Gachagua.
Women, chief whip.
Gachagua sasa.
Rigathi Gachagua ni chief whip.
Oui.
Whip, whip.
Ah, wewe.
Whip.
Mudavadi.
Rigathi Gachagua ni chief whip. Whip, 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 whip.
Mudavadi.
Mudavadi. Mudavadi ni ako jikoni. Si ukweli yenye iko. Tuongee tu ukweli.
Anapikia
Msale mnao anapikia William Samoei Ruto kuku.
Tuongee, hakuna mwenye anajua kutengeneza kuku kama Mluhya, niambie.
Omosh, tuende kwa debate.
Na hakuna mwenye anajua kutengeneza samaki kama Jaluo. Hakuna mwenye anajua kutengeneza mudhukui
Kama
kama Mkamba. Na hakuna mwenye anajua kutengeneza ndizi kama Mkisii.
Kwa hivyo baba anapika nini huko?
So Honorable Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto, wote sahi wote ni Masakayo. Wote. So sahi sisi wote ni Sakayo. Wacha tukubali usakayo ya Ruto. Sahi uweze sikia tumesema ati William Samoei Ruto ni Sakayo. Tukisema Ruto ni Sakayo, hata sisi ni Sakayo. So to withdraw jina ya Sakayo.
The term Zakayo.
Ukiita Ruto Sakayo, umeita Raila Amolo Odinga Sakayo.
Na Masakayo.
Sasa sisi wote ni Masakayos. So hiyo tumekataa. So from today jina ya Sakayo tutoe. Ruto ni mweupe kama pamba. Hajaifanya dhambi. Hajaongeza bei ya mafuta. Hajaongeza bei ya school fees. Hajanyanyasa watu.
Yeah.
Bado. Hajafanya kitu mbaya. Bado hata watu kufa kware. Bado. Bado. Watu hawajapotea, hawajapatikana yala bado.
Kasibwela jichagua.
Umesema Musalia Mudavadi anapika nini?
Nimesema na nitarudia, Musalia Mudavadi anapika kuku kwa William Samoei Ruto.
Tena kienyeji.
Boil, kuku boil.
Hiyo ndio kazi yake ama.
Hiyo ndio kazi ya Musalia Mudavadi kwa William Samoei Ruto. Honorable Raila Amolo Odinga. Agomo tringinyi. Agomo kwego nea.
Kombukidi kibu.
Agomo mono gombo kothe. Agomo thuon godo pongdo piele ot. Agomo yuri mito siemi. Kwach. Huyo ndio president ya Kenya sasa hivi.
Yeah.
Akiambia William Samoei Ruto, Musalia Mudavadi Kakamega. Apa alale Vihiga.
Anatoka vipi?
Hey.
Tuko serikali sisi. Sasa sisi tuna control, tuna control nini? Tuna control sasa hii UDA, ODM. UDA, UDA.
So nyinyi ndio mmefukuza Malala.
Ukitaka kujua hii kitu ni kitu fani, ODM iko na letters ngapi? ODM iko na letters ngapi? Tatu. UDA iko na letters ngapi? Tatu. UDA. ODM, which means ODM kuna D. UDA kuna D. So ma D wangapi? So kuna D wa mbili na ziko katikati.
Na ziko katikati.
Yeah.
So tuliangalia tukaona oh, hii ya Kalonzo inaitwa aje? Wiper iko na letters mingi. Hii ya nani? Oh, huyu jamaa wetu nani? Oh, DAP iko na letters mingi.
DAP.
So ODM, UDA, Machunga, wheelbarrow. Sisi wote tumesaidiana. Tuko na machungwa juu ya wheelbarrow. Ukikula machungwa unapata nguvu, unapata energy ya kusukuma wheelbarrow. Yaani tunasaidiana. Wheelbarrow na machungwa. Ile wheelbarrow ilikuwa pesa mingi, sasa itarudi chini. Juu tunasaidiana. Wakule machungwa wapate nguvu ya kusukuma wheelbarrow. Lakini sasa sisi wote tunasukuma wheelbarrow.
Kawuono iwuo gi PM.